Sana. Wale ambao hamkuwepo labda ibadani, in case kama hamkuwepo, kundi hili ndilo ambalo makanisa mengi, watakatifu wengi wako hapa, wanakuja kanisani. Ibada ya tatu nilitumia sentensi ambayo nafikiri wengine kama mnakumbuka, wanakuja kanisani kama eneo la soko, it's a marketplace, kufanya transaction kitu fulani. Amen. Wanakuja kanisani kutafuta vitu. Wasipopata vitu wanaondoka, hawamtaki Mungu anayetoa vitu. Na ndio maana wao mambo ya Mungu hawataki kabisa. Wao wanataka vitu kutoka kwa Mungu, lakini hawamtaki Mungu anayetoa vitu. Wao wakija kanisani, naomba mnisikize, maswali ambayo anajiuliza mara nyingi wakija kanisani: Mungu atanitendea nini? Nikija kanisani, nikitoa sadaka, nikiomba, nitapata nini? Ni moja ya kosa ambalo alikosea sana Petro kumuuliza Master Yesu kwamba tumeacha vitu vyote tutapata nini? Hili swali ni la kindagati katika level ya maturity, lakini the more unavyokuwa huwezi kuuliza swali hilo. Huwezi kumuuliza such question, swali la namna hilo Master, kwa sababu unajua kabisa kwamba tumeacha vyote tumekufuata wewe. Kwenye growth, kwenye kiwango cha kukua, the more unavyokuwa kiroho unagundua unapomfuata Mungu umefuata vitu vyote. Unapompata Mungu umepata vitu vyote. Narudia tena, ukimfuata Mungu umefuata vitu vyote. Umeelewa sentence hiyo? Kwa hiyo huwezi kuuliza swali nitapata nini, kwa sababu tayari una vitu vyote kwa yule uliyemfuata. Maswali yaliyojaa kwenye moyo wao zaidi, ambayo inawezekana mko hapa, Mungu atatutendea nini? Nitapata nini? Nikiimba kwa nitapata nini? Atanifanyia nini? Ni wachache wanaweza kauliza swali kwamba nikija hapa, nipo kanisani, nitamfanyia nini Mungu? Nitampa nini Mungu? Nitaleta mchango gani kwenye ufalme wa Mungu? Asubuhi nimesema ukiona anatoa sadaka, anatafuta kitu kwa Mungu. Amen. Anatafuta kitu kwa Mungu apate. Kwa hiyo nipe nikupe, usiponipa sikupi. Hiyo ni biashara. Mungu amenituma kuja kuwaeleza na kueleza wewe unanitazama hapa kwenye mtandao pia. Badilisha mtazamo wako. Amen. Badilisha mtazamo wako. Haleluya. Badilisha mtazamo wako toka kwenye egocentric Christianity, kwenye aina ya Ukristo wenye ubinafsi ambao unajiwazia wenyewe, hamuwazi Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwenye kingdom centric, hiyo ni aina ya pili, kingdom centric. Kingdom centric. Kingdom centric Christianity. Manake ufalme wa Mungu na mapenzi yake ndio vipaumbele kwa kila raia wa mbinguni. Kingdom centric Christianity. Ufalme wa Mungu na mapenzi yake ndiyo kipaumbele kwa kila aliyokoka. Haleluya. Ndiyo kipaumbele kwa kila aliyokoka. Kwa hiyo moja, mtu yoyote ambaye yupo ana hii kitu cha kingdom centric, kingdom mindset ndani yake, vipaumbele vyake sio mahitaji yake moja, bali ni mapenzi ya Mungu na njia zake. Akija kanisani hapa hawazi yeye nini nitapata, ila anawaza nini Mungu atapata. Unajua kwa nini anawaza hivi? Kwa sababu anajua. Naomba unione sentence, sikiliza. Kwanza, mtu yoyote ambaye akija kwa Mungu, akija kanisani, akifanya chochote, akitoa sadaka, akiimba, akimtukuza Mungu, akifanya kazi ya Mungu, akiona ndani yake ni mtu ambaye hawazi kwanza mahitaji yake, anawaza kwanza ufalme wa Mungu. Amen.
Mungu atapata nini kwenye ninachofanya? Unajua maana yake nini? Maana yake anajua, sio kwamba hana mahitaji, anajua kwa sababu anajua kwamba nikitanguliza vipaumbele vya Mungu, vya kwangu pia nitapata. Anajua hilo jambo. Narudia tena, mtu ambaye yupo kwenye hii kingdom centric, amen, maana kwenye kingdom mindset, anajua kabisa kwamba vitu vya ufalme wa Mungu ukivipa kipaumbele kabla vitu vya kwako, vitu vya kwako vinaenda. Narudia tena, mimi nikipata hela nilitakiwa nitumie kwa ajili ya kununua nguo fulani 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 fulani, kiasi fulani kiasi fulani ya nguo fulani, lakini hii nguo Mungu, hii fedha, ninajua kuna uhaba wa vitendea kazi kwenye kazi ya Injili. Au unamuona mtaani mtu anahubiri Injili kavu kavu, hata spika hana. Unamwangalia yule binti, yule kijana, unasema Mungu, nimemwona huyu kijana ana passion ya kujenga ufalme wako. Mimi siwezi kuhubiri kama ninavyohubiri, lakini nina hela hii milioni 1 nitamani kwa ajili ya kununua shop, kufanya shopping, kununua mavazi yangu, nguo zangu na watoto wangu. Bwana Yesu, ninatanguliza vipaumbele kwa kazi yako, natoa, namnunulia speaker na ABCD kwa ajili yako. Anajua kufanya kazi yoyote, kuipa kipaumbele cha ufalme wa Mungu, unatengeneza deni kwenye kiti cha enzi. Alafu Mungu anaporudi sasa kukupa, anakupa double katika mazingira ambayo hukutarajia. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, simuona hii kwenye kingdom centric, unagundua mtu yote ambaye ameingia kwenye hii dimension anaelewa hili jambo nasema kwamba ukiwa kwenye hii kingdom centric unagundua kwamba vitu vingi hatupewi kwa kuomba. Vitu vingi tunapewa tunapotoa kipaumbele vitu vya ufalme wa Mungu. Andika sentensi hiyo, vitu vingi hatupewi kwa kuomba. Vitu vingi tunapewa tunapotoa kipaumbele vitu vya ufalme wa Mungu. Vitu vingi hatupewi kwa kuomba. Vitu vingi tunapewa. Vitu vingi hatupewi kwa kuomba. Na okay, labda nimalize hapa bana mfano mwingine. Vitu vingi hatupewi kwa kuomba tayari, bali vitu vingi tunapewa kwa kutoa kipaumbele kwanza vitu vya ufalme wa Mungu.